Ninakumbuka kwamba kuna watu waliomba semina ya uchungaji na nikawa nimewaeleza kwamba ili jambo la kuhusu semina ya uchungaji haliwahusu tu wanaume tu, ndio wanawake wapaswi kuwa wachungaji, lakini hata wao kuhudhuria haya mafundisho yanawapasa, kwa sababu mara nyingi wanamama wengi unakuta wengine baada ya muda mtakuja kuwa ni wake wa wachungaji. Kwa hiyo kuna vitu fulani hata ukijifunza unaweza kuja kuwa ni msaidizi juu ya huyo mwenzio kumwelekeza. Sawa, wewe huwezi kuwa mchungaji sawa, lakini katika kujifunza inakupa kufahamu hata kuweza kujua ni aina gani ya mapito wanaopitia, ili wewe kama msaidizi uweze kujua namna gani ya kufanya. Kwa hiyo lakini naona kama vile kuna wengine bado wanakuwa hawahudhurii, kwa sababu hii semina naweza kutoa vitu vya msingi sana vya undani. Kwa hiyo kama watu wakikosa inaweza kuwa tu ni hasara. Sasa nitaona kadri tunavyozidi kuhudhuria, alafu nitatoa maelekezo zaidi kwamba tutafanyaje hiyo semina. Basi moja kwa moja nitaenda kuomba kwa ajili ya somo maalum la leo, na Mungu wa mbinguni naamini atakutembelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, asante Bwana Mungu wetu mwaminifu, utukusanyaye, utufundishe Bwana ili tupate faida. Ulisema kwamba neno lako Bwana ulituma nalo hutuponya na kututoa katika maangamivu. Huenda Baba tumekaribia kuangamia au tumeshaangamia. Hivyo Bwana, sema na watu wako, ili basi kupitia hili neno Bwana watu wako wakapate kutoka katika mitego ya Ibilisi, likawatoe katika maangamivu Bwana. Baba, tunajikabidhi kwako, nafunga milango yote ya kuzimu, haina mamlaka juu ya ibada hii. Baba, asante kwa sababu unakwenda kufungua fahamu za watu wako. Asante Roho Mtakatifu Bwana, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi somo ambalo tunakwenda kujifunza lina kichwa cha somo kinachosema taji tulizowekewa mbinguni. Taji tulizowekewa mbinguni. Unaweza kuwa umeshasikia sana taji zinazungumzwa, wewe ukaona ni jambo tu la kawaida, lakini naomba mtu wa Mungu ukae kwa umakini sana, ujifunze jambo hili, litakusaidia sana na itakuponya. Mara nyingi wengi mpo hapa duniani, huwa mnaonaga baadhi ya watu mbalimbali katika magrupu fulani fulani ya michezo. Nakumbuka kipindi hatujaokoka, wengi nadhani tulikuwa ni wafuatiliaji wazuri sana wa michezo mbalimbali. Inaweza kuwa ni michezo ya mipira wakati hatujaokolewa, inaweza kuwa ni michezo ya hii michezo watu wanakimbia. Utaona katika michezo ile wanapokuwa wamemaliza kuifanya, unakuta wanaweka mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Wanapoweka wale washindi, huwa baada ya muda wanaanza kupewa zawadi mbalimbali, ila yule aliyeshinda wa kwanza anaonekana kidogo kama amepewa kitu fulani kama ni cha dhahabu dhahabu vile, wa pili kinakuwa kama cha shaba shaba vile, alafu wa tatu kinakuwa ni kama cha chuma. Ni mambo wanapewa, wengine watapewa fedha au mambo mbalimbali. Kumbukeni, shetani siku zote kila kitu anachokifanya duniani amekopi kutoka na vitu vya ufalme wa Mungu. Na kabla sijaendelea mbele zaidi, niwaambie kabisa ninyi watu wa Mungu ambao mko mnanisikia hapa, siku yoyote mtakapoona popote watu wa Mungu wameweka vitu vya mashindano, kwa mfano inaweza kuwa ni wanakwaya wako wanaimba kanisani wanashindana. Hayo mashindano mbele za Mungu hayapaswi, ni uovu mbele za Mungu. Wengi wanashindana na wanawekana tuzo fulani kama taji fulani wanakwenda kupewa. Mtaona hata hapa Tanzania hapa kuna muda fulani umepita, kuna waimbaji fulani walikuwa wanaimba nyimbo zao. Baada ya kuwa wameimba zile nyimbo zao, wakasema wanapewa na tuzo sasa, kwamba kuna mshindi wa kwanza, kuna mshindi wa pili. Hizo ni takataka mbele za Mungu. Ukiona kitu cha kimungu hapa duniani tunachokifanya, labda wahubiri wanashindanishwa au wanakwaya wanashindanishwa, hapo ujue yuko shetani moja kwa moja. Au ndani ya kanisa Kwaya hii na kwaya ile zinashindana, hapo huko shetani moja kwa moja. Kuna mashindano ambayo sisi tumeambiwa kushindana. Nitaenda kuwaeleza ili mjue kwamba katika mambo tunayoyafanya kuna taji tumewekewa, ila kuna bahati mbaya, kuna wengine zile taji zitakuja kwao kugeuka kuwa miiba kwao. Sasa usikilize vizuri kwa makini sana, mtu wa Mungu ambaye leo Mungu amekupatia hii neema ya kuweza kuhudhuria hapa. Katika kile kitabu cha Wafilipi, sikilize kwa makini hapa. Wafilipi ile sura ya, nadhani tufungue Wafilipi sura ya pili hapa na ule mstari wa 3. Wafilipi sura ya pili na ule mstari wa 3. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na mhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba katika upande wa Mungu hiyo sio eneo letu. Wale wanaokutaga wanapewa tuzo kwamba leo mwimbaji fulani na fulani, na tuliona kipindi fulani hapa walikuwa wanatangaza sijui kina Joel Lwaga, kina Israel Mbonyi, sijui kina nani, wanakwenda sijui kushindana. Sasa mbele za Mungu huo ni uovu. Sasa sisi watu wa Mungu, Biblia imetueleza kwa habari ya mashindano fulani ambayo watu waga wanafanya ili wapokee taji zinazoharibika. Ila sisi watu wa Mungu ziko taji zetu ambazo haziharibiki. Kumbuka kwamba wewe uliyeokolewa unafanya kazi ya Mungu sawa hapa leo. Usifikiri hiyo kazi unayoifanya ya Mungu kwamba itaenda bure. Hapana, kuna wakati Mungu atakwenda kuwapatia taji. Hizo taji, ngoja nikwambie mtu wa Mungu, sio kama hizi takataka ambazo unaona duniani wanapeana hapa. Hapana, zile ni taji ambazo zina uzuri usiokuwa wa kawaida. Sasa zile taji atakwenda kupewa mtu yeyote ambaye alikuwa ameokolewa na akakaa kwenye nafasi yake. Kuna watu ambao unakuta wao Mungu aliwaita wawe ni watoaji, kuna wengine Mungu aliwaita wawe ni waimbaji, kuna wengine Mungu aliwaita wawe ni wachungaji. Sasa angalia katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya 9 na ule mstari wa 25. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 na ule mstari wa 25 hapa. Tutasoma kwa pamoja hapa tuweze kuona kwamba Biblia inatuambia nini. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 na ule mstari wa 25. Hapa Biblia inasema, na kila ashindanaye katika michezo, angalia, hujizuia katika yote. Sikiliza vizuri. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo. Angalia hapo, tusimame kidogo kwanza hapo. Yaani wale wanaoshindana kwenye michezo, mfano michezo ya Olympic au michezo ya basketball au ni michezo ya mpira wa miguu, wao kuna vitu fulani waga wanawaambia hiki usifanye, hiki usitumie, kwa sababu wanajua wakitumia hata vyakula fulani vitaondoa nguvu fulani ndani yao itakaofanya ile nguvu washinde kuperform vizuri, hatimaye wakose hizo taji zao zinazoharibika. Sasa wale waga wanajizuia, kuna muda kabisa unakuta hawali kitu fulani, yani wanajizuia na kufanya mazoezi kwa vipimo sahihi, mpaka vyakula wanavyokula vimepimwa. Ulizeni vizuri, mpaka wanaocheza mipira wanapewa vyakula fulani ambavyo viendane na ile namna wanavyopaswa kuwa. Hiyo yote wanajaribu kujizuia na kujitahidi sana, lengo wapokee taji zinazoharibika. Manake wanapokea vitu ambavyo haviwasaidii kuingia mbinguni. Sasa ikiwa wao wanajitahidi kujizuia kiasi hicho wapokee vinavyoharibika, je, wewe ambao umeokolewa unapaswa kujizuia kiasi gani katika dunia hii ili uje upokee taji ile isiyoharibika? Angalia, tuendelee hapa mstari ule wa 25 huo kwanza, tutarudia hapa. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote, basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Sasa hii taji isiyoharibika ndio leo tunakwenda kuangalia. Sisi watu wa Mungu tumewekewa taji ambayo haiharibiki. Ile taji isiyoharibika, siku parapanda itakapolia, niwaambie, watu wakanyakuliwa wakapaa juu mbinguni. Kule mbinguni kutakuwa na sherehe ya harusi ya mwana-kondoo kwa muda wa miaka 7. Halafu hapa duniani kutakuwa na dhiki ya miaka 7. Manake watakuwa wakiadhibiwa wale ambao waliokuwa wamekataa kutii injili ya Kristo, Kama mnavyosikia, mpinga Kristo ataanza kuwasumbua sana watu, watateswa sana. Haya nimeshafundisha sana huko nyuma, lakini sio lengo letu leo hapo, ila lengo letu sisi tupige hatua kidogo hapo kuangalia kuhusu hizi taji. Sasa katika ile harusi unayosikia ni harusi ya mwana kondoo, kule juu ndo watu wataanza kupewa taji, kwamba wewe ulikuwa ni mchungaji, ulipewa madhabahu ufundishe watu wangu 1, 2, 3. Ulipowafundisha uliwafundisha kwa usahihi, taji yako ni hii hapa. Sasa katika hizo taji nikueleze kabisa, kama ulitenda kazi haukutimiza asilimia zile ambazo Mungu alikusudia, ujue kabisa utakuwa ni tofauti na wenzio. Mbinguni kule tutatofautiana, nikwambie kabisa ukweli. Kadiri ulivyofanya ile kazi ya Mungu utaenda kulipwa vile vile kama ulivyofanya. Na ndiyo maana katika hiyo habari ya taji katika sherehe ya mwana kondoo, hiyo sherehe tunaiona katika Ufunuo wa Yohana. Angalia hapa Ufunuo wa Yohana ile sura ya 19 na ule mstari wa 9. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 19 na ule mstari sasa wa 9, hapa Biblia inasema, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwanakondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Angalia kwenye karamu ya harusi ya mwanakondoo. Hiyo karamu ya harusi ya mwanakondoo, hapo ndipo wakati sasa ambapo watu wataanza kupewa taji baada ya kuwa Kristo amefunuliwa. Kumbukeni Yesu atakuja kufunuliwa katika unyakuo, ambapo utaona hapa, sikiliza vizuri, ambapo tunaelezwa hapa katika waraka kwanza Petro. Angalia hapa waraka kwanza Petro ile sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kuna kitu kikubwa sana hapa utaenda kukifahamu leo. Katika Petro wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia hapa inasema, na wasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Sikiliza, utukufu utakaofunuliwa baadaye. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisalimia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu, sikia hapa sasa, hapa ndio usikie vizuri sasa. Huu mstari wa 4. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Angalia hapa, huyu mchungaji mkuu ni Yesu Kristo. Atakapodhihirishwa, manake kumbukeni Yesu atakuja kudhihirishwa katika parapanda ya mwisho, ambapo watakaomuona ni wale tu watakaokuwa wamenyakuliwa. Sasa kutakuwa na harusi ya mwana kondoo. Sasa hapo ndipo atakapoanza kugawa zile taji. Manake mchungaji aliyevumilia mateso, aliyevumilia shida, aliyevumilia dhiki, hapo yeye atapokea taji ya utukufu isiyokauka. Ziko taji za namna mbalimbali. Kuna taji ya haki, kuna taji, yani ziko za namna mbalimbali. Sasa atakapofunuliwa ndipo watu wataanza kupokea hizo taji. Sasa zile taji zitakuwa zikilenga namna ile ambayo Mungu alikupa kazi fulani ufanye. Kwa hiyo kuna wengine kabisa utaona taji zao wengine zitakuwa za tofauti kama shaba, wengine taji zao kama dhahabu. Kwa hiyo wengi watakuwa wako tofauti, kwa sababu kuna watu wengi wanaopewa kazi ya Mungu kufanya wanakuwa ni walegevu, wanakuwa ni wavivu kufanya kazi ya Mungu. Mwingine unaweza kuwa uko hapa kabisa, Mungu ameweka vipawa fulani ndani yako, lakini wewe hutaki kufanya. Mungu amekupa ufanye kitu fulani, lakini wewe ni mzembe kabisa. Ujue kabisa kwamba pale Mungu atakwenda kukudai na utakwenda kukosa kitu fulani ambacho Mungu alikusudia upokee. Kumbukeni kwamba kuna hasara pia katika ufalme wa mbinguni, kuna kupokea hasara. Nikwambie kabisa mtu wa Mungu, ndio tumefundishwa kwamba mbinguni kuna kusherehekea sawa, lakini kila mtu atakwenda kupimwa kazi yake. Kuna wengine ile kazi itakapokwenda kupimwa na Mungu wataonekana umepata hasara, lakini sawa, mbinguni wataingia sawa, hawatakufa sawa, watakuwa ni watu kusherehekea sawa, lakini kuna kitu fulani watakosa. Sio maneno yangu. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 3, Wakorintho wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 15. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9 mpaka mstari wa 15. Maandiko hapa yanasema, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Maana siku ile itadhihirishwa, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na moto ule wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara. Angalia sasa, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Kumbe kuna wengine ulipewa mfano kazi labda ya uimbaji au ulipewa kazi ya kuombea watu wengine, hukufanya kwa asilimia zinazotakiwa. Ile kazi yako Mungu aliyokupatia, atakapokwenda kuipima siku ile itaonekana yani umefanya kwa uzembe. Kwa hiyo utapata hasara. Maana yake ni nini? Kuna vitu Mungu alikuwa amekusudia kukupatia vitapungua. Kwa hiyo utajikuta mbinguni kule utaanza, jamani, ningejoga duniani, ningefanyaga hivi, ningefanyaga hivi. Kuna siku moja nilipokea ushuhuda kwa mtu mmoja ambaye Mungu alimpa neema kabisa. Acha zile shuhuda za uongo, ushuhuda wa kweli kabisa, ambapo ni mtakatifu kabisa mmoja hivi ambaye aliokolewa kabisa katika utakatifu kabisa. Akawa anaeleza aliona Mungu amempa neema ya kwenda mbinguni. Baada ya kufika akaona kuna mtu mmoja watu wanamchangamkia, yani bila wewe nisingefika huku, yani wewe siku ile uliponihubiri, oh, nimejikuta niko huko, oh, Mungu amenisaidia. Oh, wanamzunguka, wanamshangilia, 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 mara huyu anamgusa kule, huyu anamgusa huku, huyu anamgusa huku, yani amejaa furaha. Lakini kuna mtu mwingine amekaa kama ana huzuni. Sasa yule mtu akawa anajiuliza, hapa ni mbinguni, mbona huyu amekaa mazingira ya huzuni? Yaani yeye maana yake hakuna mtu anayemchangamkia. Yaani kakaa yeye peke yake. Ndio kuambiwa huyu wakati yuko duniani hakujishughulisha na shughuli ya kufanya watu wanijue mimi Kristo. Hakufanya chochote kinachofanya watu wanijie. Ndio maana hapa alipo hakuna mtu aliyefanya yeye aje mbinguni. Kwa hiyo ndio maana yuko mazingira haya. Yaani hana changamko. Sasa hiyo Mungu alikuwa anamwambia yule ili anapokuja duniani afanye kazi ya Mungu kwa bidii sana. Awaambie watu habari ya kutubu maovu yao, kwa sababu atakapokwenda mbinguni wakafanikiwa na wale aliokuwa anawaambia kwenda mbinguni, wale itakuwa ndio taji yake ya kujionea fahari. Ndio maana hata Paulo akasema, je, si ninyi mlio taji yetu kujionea fahari? Paulo alizungumza hili. Hebu ngoja niwaonyeshe hili andiko, ili maana wengine pia unapokuwa ukiongea vitu fulani waga wanajaribu kusema tuonyeshe basi hata andiko, na maandiko yapo ambayo hata Paulo amejaribu kuelezea kabisa hapa ili watu waweze kufahamu. Akasema ni nani ambaye tutajionea fahari kama sio nini? Tuangalie, nadhani hapo itakuwa ni katika Wakorintho. Angalia kwenye Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 2 na ule mstari wa 19. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 19. Maana tumaini letu au furaha yetu au taji ya kujionea fahari ni nini? Je, si ninyi mbele za Bwana wetu Yesu wakati wa kuja kwake? Angalia sasa. Kumbe hapa wanasema taji yao ya kujionea fahari ni ninyi, maanake ni watu ambao waliwavuna katika Injili. Kwa hiyo siku ile katika ufalme mbinguni wanakuwa ndio taji yako ya kujionea fahari. Sasa ukufanya chochote kile mbele za Mungu, maana utakuwa uko zero, uko kapa. Ndio maana mimi nafundisha watu ili waweze kujitahidi Kufanya mambo yatakayokuja kuwasaidia baadaye kuingia ufalme wa mbinguni kwa ushindi, na kule ukaonekane kweli hapa duniani ulikuwa unamfanyia Mungu kazi. Hakuna mtu wa shetani ambaye hafanyigi dhambi. Kila mtu wa shetani anafanya maovu, alafu baadaye mataji yao ni kulipa moto wa milele, kuungua. Lakini wewe uliokolewa, ukifanya kazi ya Mungu, taji yako wewe utakwenda kulipa mema. Ndio maana mimi nafundisha watu ili waweze kuwa ni watendakazi wanaoweza kuifanya kazi ya Mungu ili baadaye wapate faida, sio hasara. Ndugu yangu nikwambie, kuna watu watakwenda kulia, na kuna wengi utakuta walifanya mambo mazuri mengi, lakini watakuja kuyapoteza yote siku ya mwisho. Uliacha uzinzi, uliacha ufiraji, uliacha usagaji, uliacha ulawiti, uliacha kujichua, uliacha kabisa mambo yote hayo ukajikana, lakini kwa dakika ya mwisho ukasahau kufanya mapenzi ya Mungu, ukakuta umeanguka katika dhambi. Yale yote uliyoyafanya Mungu hatakumbuka hata moja. Ndio utaanza kulia, Mungu, ningejua, yani niliacha hiki nikaacha kile. Hatimaye hata zile taji ambazo ulikuwa umekusudia kupewa hatimaye zinapotea hivyo hivyo. Ndio maana lengo la Mungu tujifunze ili tuweze kuwa miongoni mwa watu ambao watakaopokea zile taji. Na kuna taji zingine ambazo wengine pia hawatapokea. Utakuja kuona kwamba kuna baadhi ya watu fulani, kuna taji fulani watakuja kuzikosa. Katika Ezekieli ile sura ya 33, Ezekieli ile sura ya 33 na ule mstari sasa wa 13. Ezekiel 33:13, Biblia hapa inasema, nimwambiapo mtu mwenye haki ya kwamba hakika ataishi, kama akiitumainia haki yake akatenda uovu, basi katika matendo yake ya haki hata mojawapo halitakumbukwa. Angalia, kumbe hata kama mtu alikuwa ni mwenye haki akarudi akaacha haki na kufanya mabaya, aliyofanya yote Mungu hatakumbuka hata moja. Uende umetoa sana sadaka, umefunga na kuomba sana, umesaidia yatima sana, lakini dakika ya mwisho ukakosea, Mungu hatakumbuka hata kimoja hapa. Ndio maana ni lazima tukae katika kujiandaa kwamba hata parapanda ikipigwa sasa hivi una uwezo wa kuondoka, una uwezo wa kupaa kwenda mbinguni. Lakini ukikaa sehemu wanapokufariji tu, ukifanya dhambi hata ukemewi, wanakufariji tu, hao wanakuwa ni wafariji wa kutabisha, hutafika popote. Kwa hiyo Mungu anapotukusanya tukae kabisa kwa tahadhari, ili tukapokee vile ambavyo Mungu anatamani siku moja tuvipokee. Tunakwenda kumalizia juu ya kitu kimoja hapa. Biblia imeweka wazi habari ya taji hizi. Kuna watu fulani, kuna taji fulani hawezi kuzipata. Kwa mfano, mtu aliyeachaga wokovu, yani ulikuwa umeokoka ukaacha wokovu kabisa, ukawa ni mpagani kabisa, ukawa ni mpagani, ukaja ukarudi kwenye wokovu, kuna aina fulani ya taji huwezi kuipokea. Hiyo ni taji ya haki. Taji ya haki watapokea wale ambao wote tangu walipoanza wokovu hawakuweza kurudi nyuma na kuacha kabisa wokovu. Yaani nasemea kuna wengine ukuta ameokoka, halafu anaona kabisa wokovu yeye hataki, anaacha kabisa na aacha kabisa, anakuwa mpagani kabisa moja kwa moja. Halafu baada ya miaka anakuja tena kuokoka, huyo taji ya haki hawezi kuipokea. Lakini atapata taji tu zingine, ile ile ya haki. Utajua kabisa kwamba huyu wakati huko duniani aliachaga wokovu, utajua kwa sababu zile taji zitakuwa zikitambulisha kama duniani hapo napoona mshindi wa kwanza atakuwa kavaa taji ya dhahabu, utaona. Lakini hawa wanafanya michezo yao hii ambayo haiwafaidii kwenda mbinguni. Sasa kama wao wanajitahidi kufanya hivyo kwa bidii, sisi watu wa Mungu ni zaidi. Tumalizie andiko jingine katika Timotheo wa kwanza ile sura ya 6 na ule mstari wa 12. Timotheo wa kwanza ile sura ya 6 na ule mstari wa 12. Biblia hapa inasema, piga vita vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Tunachopaswa sisi kufanya ni vitu vya kiimani, sio kama wanavyowadanganyaga wale wanakwenda kuweka matamasha, wanaanza kushindana kabisa, yani huyu anaimba na huyu anaimba, afu baadaye wanakuja watu kupiga kura, hatimaye wanasema huyu ndio mshindi wa kwanza. Hamna.
Sio hivyo? Ule tu ni uongo wa shetani ambao ibilisi katunga tunga tu. Sasa tumejifunza kwamba kuna kupokea taji. Wewe ambaye uko hapa ukijiangalia maisha yako unayajua hivi, je, kweli wewe utastahili kweli kupokea taji? Kwa sababu kila mmoja nafsi yake wewe inamshuhudia. Ukijikuta wewe ni muongo pamoja na wokovu ulionao, maana kuna wengine wameokoka bado hawajaacha mdomo. Yaani mtu kaokoka ila mdomo, mwingine kaokoka ana vinyongo, mwingine kaokoka lakini bado ndani yake hana kusamehe. Sasa huo sio wokovu ndugu yangu, kwa sababu katika kosa moja tu lililo dogo sana, hilo hilo ambalo unalidharau, Mungu hatalifumbia macho, Mungu ataliangalia, kwa sababu aliyesema usizini ndiye alisema usiue. Kwa kama hukuua ili umezini, umevunja sheria. Sasa unapokuwa tunaelekea kumaliza hili somo, tuko mwishoni hapa, unapojiangalia kwamba hivi hizi taji ambazo umezisikia, siku ile parapanda itakapolia kutakuwa na harusi ya mwana-kondoo. Je, wewe utakuwa miongoni mwao kweli watakaopokea hizi taji? Au wewe umependa uwe tu miongoni mwa watu ambao baada ya kufanya vitu vizuri vya kimungu duniani hatimaye mwishoni basi unafanya maovu alafu unapoteza yote? Unatamani uwe hapo? Hatutamani kuona mtu yeyote kati yetu anakuwa ni miongoni mwa wanaopoteza yale walioyafanya. Ni heri usingeokoka ukawa tu ni mwenye dhambi, ukawa unafanya maovu kweli kweli kisawasawa, kuliko ufanye vitu vya kimungu alafu baadaye uje uyapoteze yote. Wenye dhambi watakucheka, mapepo yatakudhihaki siku hiyo, yatakwambia kiko wapi sasa? Wewe ulikuwa unaenda kanisani tunakuona wewe, tena unatukemea, unatuambia tutoke kwenye miili ya watu ambao tuliowaingia, halafu umeachwa na sisi hapa. Mapepo watadhihaki sana, watu watazomea, bora sisi tulikuwa ni machangudoa tunakwenda kulipa moto kama tunavyostahili kuliko wewe ulikuwa kabisa umeacha kabisa dhambi hii. Tena mwingine ulikuwa unawanameza watu na zini na wanameza watu sana, lakini ukajua ukweli ukaacha, halafu dakika ya mwisho uongo tu unakufanya uende motoni. Sasa ziko taji hizi, taji Mungu amewawekea watakatifu, Mungu amewawekea watu, sio shetani akawekewa mtu ambaye ni wewe unayesikia hapa. Kwa hiyo Mungu ametuma hili somo ili usiwe miongoni mwa watakaokosa hizo taji. Ndugu yangu, ile taji tu kiipokea na kwambia utajiona kabisa kwamba mimi huyu wetu mwenyewe kama nakumbukaga kipindi niko shuleni, naenda kumalizia tu hapa. Kipindi niko shuleni, shule ya msingi primary, nilikuwa wa kwanza. Nilipoingia tu darasa kwanza nikawa wa kwanza. Nakumbuka mshindi wa kwanza tukapewa madaftari, nipewa madaftari na makalamu. Yaani muda ule kichwa kinavimba, unajiona kabisa yani wewe uko tofauti na wanafunzi wengine. Hata mbinguni itakuwa hivyo, kwa sababu ukipewa taji utang'aa, utaonekana yule kule, yani utajulikana. Kwa nini? Una taji ya utukufu, yani umevikwa na Mungu mwenyewe. Muona ni uzuri kiasi gani? Ndio maana shetani anapiga sana vita watu waliookoka, kuwapa majina mabaya, kukufanya usiombe, ushinde kuwa mtoaji, ushinde kufanya hivi na kile, kwa sababu anaelewa kile unachokifanya mbele za Mungu kinaandikwa, rekodi inawekwa, ili Mungu akakulipe sawasawa na yale uliyoyafanya. Na kila mtenda dhambi duniani dhambi zake zinaandikwa, akiwa motoni kuzimu anaongezewa mateso mabaya kulingana na dhambi aliyokuwa anaifanya. Kwa hiyo unapofanya vitu vya kimungu hupotezi. Jitunze tu, jitahidi ili Mungu aje kulipe sawasawa na mambo yako. Ulivyovifanya mbele za Mungu vinaonekana vipo, hujapoteza. Sasa ikiwa kabisa unajiona hapa kwamba hivi ulivyo hatukifa sasa hivi, hiyo taji huwezi kuipokea, manake ni mwenye dhambi. Ni kumwambia tu Mungu nisamehe. Au unaona kabisa kwamba wewe sawa, umeishi vizuri, labda hufanyiki maovu ya makusudi, mwambie Mungu, naomba Baba neema yako iniwezeshe. Mwambie Yesu akupe neema siku ile, usikose, usiwe miongoni mwa wanaoachwa, kwa sababu tumeitwa kuandaa kanisa linaloweza kunyakuliwa. Hatujaitwa kuandaa watu na kwenda kuzimu. Tumeitwa kuandaa kanisa ili watu waweze kunyakuliwa, waliokubali kuacha uovu, kuacha uchafu wa shetani. Nishagawafundisha sana dhambi nyingi kwa kuzifunua, mnazijua. Sasa kwa dakika hii unajijua kuna sehemu labda ulikuwa umeshapoteza uliyoyafanya, mwambie Mungu akusamehe. Au unajua ushagaokoka vizuri, umejitenga na uovu, basi tunakwenda kuomba neema ili Mungu atupe neema siku ile tuwe miongoni mwa hao ambao hawataweza kukosa haya Ambao tumejifunza mpaka hapo, umejifunza nini? Njoo mbele za Mungu sasa. Kila mmoja utaenda kuomba kwa nafasi yako. Kama ni toba, omba toba. Kama ni neema, mwambie Mungu, nipe neema nisikose. Hayo uliyojifunza hapa hayatapita. Ndugu yangu, sijakuhubiri maneno yangu, ndio maana nimesoma Biblia hii ili uweze kujua haya ni maneno ya Mungu. Basi njoo mbele za Mungu sasa, omba mbele za Bwana, paza sauti yako katika jina la Yesu. Mimi nitakuwa nikikuombea hapa. Anza kuomba, fungua tu sauti yako, anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana, angalia Baba, umetufunza Bwana kwa habari ya kupokea taji. Roho wa Mungu, angalia watu wa kidunia wanajizuia kwenye michezo, wengine kwenye mipira yao hii wanaanza kufanya hiki na kile, ilengo tu wapokee taji zinazoharibika. Je, Mungu, watuzidi wao? Tuzidiwe na wao, wao ambao hata mbinguni hawezi kuingia, tuzidiwe na wao? Baba, hapana. Kama kuna sehemu tumekosea watoto wako, tumekutanika Baba, tunaomba utusamehe. Huenda kuna sehemu tumefanya mabaya, hatimaye Mungu ukafuta yale mema yaliyokuwa yako mbele yetu. Baba, tunaomba utusamehe. Rehemu watoto wako Bwana ambao wako hapa leo, tumekusanyika ili Mungu tuweze kutengenezana kama alivyosema, tuonyane na kufanya hivyo kwa kadiri mwanavyokuwa siku ile inakaribia. Baba, katika jina la Yesu, na kusihi watakatifu wako hawa ambao Baba umewapa nafasi kujifunza haya, Bwana wape neema sasa, wape neema sasa, wape neema sasa. Siku ile Bwana wakawe miongoni mwa watakaopewa taji, wakawe miongoni mwa watakaoshinda. Baba, na kusihi kwa jina la Yesu Kristo, watu hawa uwalinde Bwana, uwatenge na kila uovu ambao shetani anakuja nao, ili kuwaondoa katika utakatifu, ili kuwaondoa katika msingi wa neno, ili kuwaondoa katika mapenzi yako Bwana. Baba, wafunike kwa damu yako Bwana, walinde watu hawa ili zile taji zao shetani asiziibe. Ndio maana ukasema linda sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Linda sana ulicho nacho, chunga sana asije mtu akaitwaa taji yako. Huyo mtu ni shetani, anakuja kuchukua taji za watakatifu. Anajua kwamba huyu kawekewa taji hii, huyu kawekewa taji ile, ile mkoseshe, anamfungula mlango wa dhambi. Baba, watenge na maovu hayo kwa jina la Yesu, watenge na maovu hayo kwa jina la Yesu, watenge na dhambi hizo katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru. Sante Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wetu mwenye nguvu. Omba na kushukuru katika jina la Yesu. Basi weka mkono wako kifuani, alafu utafuatisha maneno machache nayo kwenda kuongea hapa, na Mungu atakutendea. Sema: Bwana Yesu, asante kwa neno lako hili ambalo Mungu umesema na mimi. Bwana Yesu, naomba unikumbuke makaoni mwako.
Bwana Yesu, ninaomba
Kama kuna sehemu Baba
kama kuna sehemu
nilikukosea,
nilikukosea,
ninaomba nisamehe.
ninaomba unisamehe.
E Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
kumbuka watoto wangu,
kumbuka watoto wangu,
kumbuka mume,
kumbuka
kumbuka mama yangu na ndugu zangu pia. E Bwana Yesu,
Ee Bwana
ninaomba nikumbuke makaoni mwako. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisamehe na unatukumbuka sasa, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi nitaomba kwa ajili yenu hapa, tanyamaza tu kimya. Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana, asante Mungu mwenye nguvu Bwana, wewe ulitukusanya hivi Baba kwa ajili ya maneno haya. Naamini kwamba hakuna hata mmoja ambaye Mungu umekusudia apoteze haya yote ambayo Mungu umeruhusu wajifunze watu wako. Baba, katika jina la Yesu, wakumbuke ndugu zao, kumbuka nafsi zao watu hawa. Kumbuka Baba vitu vyao, wakumbuke Bwana. Wengi wamefanya mengi tangu walipookolewa, walikuwepo waombaji, wengine watoaji. Baba, wamefanya mengi. Baba, usiyasahau yale yote waliyofanya. Wape neema, adui asiwatoe katika utakatifu Bwana. Kumbuka vitu vyao Bwana, kumbuka hizi nafsi e Bwana. Baba, naamini kwamba utaenda kuwalinda, utaenda kuwawezesha, hawatapoteza chochote kile Bwana. Sante Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wetu mwenye nguvu. Baraka zako Mungu ziwafunike, wameacha vitu vyao, wamehudhuria mafundisho haya. Huenda sasa hivi wangekuwa na mambo yao, wameacha hizo shughuli zao, wakaja kutii wito wako Bwana. Baba, walinde wasitoke hivi hivi, wabariki Bwana. Kama kuna wale kusudia magonjwa, nafunga roho za magonjwa katikati yao, nafunga roho za hatari kwenye familia zao. Baba, walinde, wajaze moto wako Bwana, wakumbuke makaoni mwako. E Yesu, wakumbuke watu hawa, Wakumbuke siku ile hata parapanda ikilia leo, asiweko atakayemsahau Bwana miongoni mwa watu hawa. Sante Bwana wetu Yesu Kristo, baraka zako naziachia kwao katika jina la Yesu Kristo, amen.